صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن المسلم المنشود. هناك فرق بين المسلم الذي يحمله الإسلام والمسلم الذي يحمل الإسلام. ومع الأسف فكثير من مسلم اليوم يحملهم الإسلام عبئا على ظهره، والمسلم المنشود هو الذي يحمل الإسلام فكرة واضحة في رأسه، وعقيدة راسخة في قلبه، وعبادة خالصة لربه، وأخلاقا متكاملة في حياته. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yatuzungumzia tuna haja ya Muislamu aina gani? Alhamdulillah, Waislamu idadi yao kubwa, lakini nini kinachotakikana kwa Muislamu? Inatosha kwa jina lake kuitwa Muhammad au Salim au Hasan? Inatosha tu kule kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Inatosha vile kuadhimisha zile shaairullah siku ya Ijumaa na yeye avae kanzu, baada ya wiki mzima haonekani msikitini? Uislamu huu unatosha? Uislamu leo umegawanyika hali mbili. Kuna Waislamu wamebebwa na Uislamu, ndio huo Uislamu wa kanzu na siku ya Ijumaa na Ramadhani na siku ya Idi. Lakini kuna Waislamu wameubeba Uislamu, na huu ndio Uislamu tunaohitaji katika maisha yetu. Uislamu utakaobeba akida sahihi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Muislamu ambaye atajua kwamba lengo langu kubwa kuletwa ulimwenguni ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kumtakasia dini Allah tabaraka wa taala, nisiwe na ushirika wowote mwingine katika ibadati llahi tabaraka wa taala. Uislamu tunauhitaji au Uislamu sahihi ni ule ambao utakutengeneza uwe katika hali ya malezi bora, malezi ya kiimani, malezi ya kumpenda ndugu yako Muislamu, malezi ya kuwaheshimu viumbe vingine, malezi ya kuwa mwema kwa kila kiumbe cha Allah, malezi ya kumsaidia na kusimama na yule ambaye amesimama pamoja na wewe katika kalima ya la ilaha illallah. Uislamu tunaohitaji ni Uislamu utakaotengeneza mapenzi baina yako wewe na Allah na mtume wake. Uweze kulieka jambo lolote ambalo litakuwa kinyume na mafundisho ya Allah na mtume, liwe jambo lile pembeni. Kwanza umwangalie Allah na mtume wake, atiu Allah wa atiu ar-rasul. Iwe toa yako ni Allah mwanzo kabla ya chochote. Adhani ikiadhiniwa, Basi hamu yako ni kuwa ndani ya msikiti mapema, ili sala ikisimamishwa uko safu ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wajua hilo ndilo linalompendeza Allah na mtume wake. Katika mambo rahisi ni yanayokufanya upate rehma ya Allah, upate dua za malaika, ni kuswali safu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, hakika Allah na malaika wanasalia ala safi alawwal, ile safu ya kwanza inapata sala ya Allah na malaika. Na sala ya Allah ni msamaha kwa wanadamu, sala ya Allah ni rahma, sala ya malaika kwako ni kukuombea rahma na kukuombea maghfira. Hebu wewe kwa mara tano uwe unapata rehma kutoka kwa Allah, unapata dua ya malaika, wewe una matatizo gani katika dunia hii? Sasa Uislamu unaotakikana ni ule utakaofanya kuona kwamba ile sala ni bora kuliko hali zangu zote. Biashara yako pakiadhiniwa haina thamani zaidi ya swala, kwa sababu nataka niwe katika safu ya kwanza. Mazungumzo yako ikiadhiniwa hayana thamani zaidi ya mimi kuwa katika safu ya kwanza. Lakini pia hata zile matamanio yako na starehe zako hazina thamani, kwa sababu adhani inakukumbusha neno kubwa ikikwambia Allahu Akbar. Allah ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo lazima Allah awe mbele kuliko kila kitu. Uislamu huu utakapokuwa nao ndio Uislamu utakaokusaidia kukubadilisha kuwa mtu mwema. Si Uislamu utakaoacha ibada, utakayemweka nyuma Allah kwa ajili ya matamanio yako. Leo ni wangapi katika sisi lau atakuwa ana safari, ana tiketi ya saa 8 kuondoka, saa 7:30 atakwenda kusubiri. Lau ana appointment ya daktari, atafika mapema kabla ya daktari. Lau atakuwa mtu yule vile vile katika maisha yake yote, wacha kwenda kwa daktari au kusafiri, mtu huyu labda anapenda timu fulani za mpira na leo zinacheza timu zile, ataingia kwenye banda la mpira kabla mpira haujaanza, au si kweli? Watu wanaingia kungojea mpira, na kutazama kwake mpira hakumsaidii chochote katika maisha yake ya dunia wala ya akhira. Anapoteza muda wake, anaonyesha upumbavu wake, kwa sababu mpira ukiutazama vizuri, leo huyu akwambia mimi napenda sijui Manchester, Liverpool, nini, saa 8 boli yaanza, saa 7 atakuwa pale. Lakini umejiuliza, ule mpira unakudhihirisha na unaleta alama ya upumbavu wako. Hivi lau utatoka nje, kuna mama anauza machungwa pale, ukae kando, kila akiuza ameuza, wapiga makofi, ameuza, wewe utaonekana nani? Chizi. Yaani mtu anapata hela, wewe unasherehekea ameuza. Lakini ndivyo ulivyo mpira. Wale wachezaji mpira walipwa. Sasa wewe ukisherehekea, washerehekea watu wapata hela, wewe wapata hasara. Kichaa. Lakini huu mpira utatangulia kuenda kuungojea, na swala utakuja mwisho, swala itakutangulia. Hapo ndiyo yataka wewe uweke kipimo cha Uislamu wako. Wewe ni Muislamu ulioubeba Uislamu ama Uislamu umekubeba wewe? Kama ni Muislamu unaodharau maamrisho ya Allah na Mtume, wewe umebebwa tu na jina la Uislamu. Uislamu sahihi ni ule utakaokubeba wewe. Uislamu umekuwekea sheria ambazo zote ni faida kwako, na kila ulichokatazwa na Uislamu ni hasara kwako. Uislamu uliotukataza ni mambo kidogo sana.
Lakini Uislamu umehalalisha kila kitu isipokuwa vitu vichache. Nyama ngapi unaruhusiwa kula? Isipokuwa nguruwe au nyama ile isiyochinjwa ile ambayo ni mfu. Lakini nyama zote ni halali kwako zikichinjwa. Kuku, mbuzi, nani nani unakula. Nguruwe tu au labda mbwa, lakini ambazo umeruhusiwa ni nyingi. Vinywaji vingi umeruhusiwa, ni vichache, labda pombe peke yake yenye kuharibu akili yako, lakini vyakula ambavyo havitatatiza akili vyote ni halali kwako. Uislamu umekupa kila mazuri, kwa sababu lengo moja la kuletewa mtume huyu wa Uislamu, liyuhilla lahum at-tayyibat wa yuharrima alaihim al-khaba'ith. Amekuja mtume huyu kuwahalalishia kila kizuri, kuwakatazia kila kibaya. Kwa hivyo vizuri ni vingi kuliko vibaya, na vile vizuri vote ni halali kwa Muislamu, kwa kuwa Uislamu ni dini ya aliyekuumba. Mtengezaji simu anajua hii simu inataka nini. Akikwambia usiingize kwenye maji, huingizi, kwa sababu na hakika hii simu ikiingia kwenye maji itakataa kufanya kazi. Kwa nini? Aliyetengeneza amesema tusiingize, na utoingiza kwenye maji. Hivyo hivyo Uislamu ni dini ya Allah, ndizo sheria za Allah zinazokulekeza mazuri yako. Allah amekuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Amekuumba wewe, anakujua nini kizuri kwako, nini kibaya kwako. Kwa hivyo vile vibaya peke yake akakwambia hivi usitumie, ni madhara. Subhanallah, ni wangapi tunajinyima vizuri kwa sababu daktari amesema usitumie. Daktari elimu chache alionayo akikwambia usitumie vitu vya sukari, ni hatari kwa ugonjwa wako. Wewe na sukari talaka tatu zimepita, na huyu ni mwanadamu kama wewe. Je, Allah aliyekuumba akikwambia usitumie kitu hiki, wewe ukitumia, ina maana bado hujamkubali kikweli. Daktari ulipoamini kwamba huyu ni daktari wa kikweli, akikwambia usitumie hiki utaacha. Vile vile ungemwamini Allah, walillahi almathalul a'la, ungekuwa tayari kuwa mtiifu kwa Allah. Sasa tunachohitajika wapenzi waumini ni kuubeba Uislamu, sio Uislamu tubebe sisi. Tuweni na Uislamu wetu kivitendo. Uislamu umekuja kwa ajili ya kuyafanya maisha yako lisaadati darain, kutengeneza maisha yako ya nyumba mbili, hii nyumba ya short time hii ya dunia na nyumba ile ya unlimited life ya akhira, uweze kuishi vizuri. Huwezi kuishi maisha ya raha, maisha yasiyo matatizo, maisha yasiyo na uoga, maisha yasiyo na huzuni, ila ukubali kuwa mfuasi wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndiyo Allah hakusema innal ladhina qalu rabbuna Allah basi, hapana, ameongeza neno la pili, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Haitotosha kusema la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah hufuati dini ya la ilaha illa Allah, utakuwa umebebwa na Uislamu. Lakini ukitaka kuubeba Uislamu kufaidishe, thumma istaqamu, lazima uwe na msimamo wa la ilaha illa Allah. Na msimamo wa la ilaha illa Allah ni pale utakapokuwa mtiifu kwa Allah. Nabii Allah Ibrahim atangaziwa ushindi wake wa iman pale Allah alipomwambia aslim, qala aslamtu lirabbil alamin, serenda kwangu, na akasema nimejiserenda kwa Allah, Mola wa viumbe vyote, mlezi wa viumbe vyote, nimekuwa tayari kuwa mtiifu kwake. Huu ndio Uislamu. Bala man aslama wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun. Uislamu umekusanya mambo mawili, Kwanza imani yako umkubali Allah, lakini pili uwe mtendaji wa Allah, wa huwa muhsinun, uwe mtendaji mzuri katika ulimwengu. Wapenzi waumini, ni dharura katika maisha yetu kama tunavyoitengeneza akida yetu ya kuamini kwamba mimi hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Allah, hakuna mtume wa mwisho isipokuwa ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mtume wa mwisho katika ulimwengu huu. Unapoamini haya, kuna mambo ni muhimu. Haiwezekani kumkubali mtume usifuate amri zake. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka iwe zile matamanio zake, interest yake iko nyuma ya mafundisho yangu. Kwanza ni mtume anielekeza wapi, alafu ndio aweze kuyaweka mapenzi yake nyuma na aweke mafundisho ya mtume mbele. Na hii ndiyo njia ya pekee. Kama umekubali kupendwa na muumba wako Allah, ni lazima umfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kama kweli munampenda Allah, basi mapenzi yako ile ya kusema la ilaha illallah yadhihirike kwa matendo yako, kumuiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumfuata. Wapenzi waumini, nipige mfano. Aingie mtoto wa miaka 6 au 5 hata 4, aje mpaka kwako wewe unanisikiliza mimi, au baada ya swala atapu bega lako, ukizunguka salamu alaikum, alaikum salam, wasemaje? Kuna mama akuita pale nje. Je, ukimwamini ule mtoto utafanyaje? Bila shaka utatoka, au sio? Utaondoka kwa sababu umeamini maneno ya yule mtoto, utaenda utamtii, utatoka ukamsikilize huyo mama. Sasa kama mtoto mdogo ukiamini maneno yake utamfuata, vipi umwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu uwe ni ngumu kumfuata? Akwambia kwa siku sala 5 wewe unasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Haiwezekani, hujamkubali. Mwenye kumkubali mtu, mwenye kuamini mtu, basi anaamini maneno yake. Huo ndio Uislamu na hiyo ndiyo akida ya Kiislamu. Ikujenge moyo wako kuridhika kwa mapenzi ya kumpenza Allah tabaraka wa taala. Asema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu mtu akiwa nayo, huyo ndio ataipata testi ya imani. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ni vipenzi kwake, anawapenda zaidi kuliko vitu vyote, kuliko starehe zako, kuliko mali yako, kuliko chochote. Utakapokuwa na imani hiyo, ndio utakuwa umeipata testi ya imani. Hii ndiyo akida. Tunaposema la ilaha illa Allah haiwezi kutusaidia thumma istaqamu, mpaka alafu tuwe na msimamo wa la ilaha illa Allah. Allah akikwambia hii halali halal, hii haramu hii haramu, na hapo ndio utakuwa umeingia. Ukipata faida hiyo, Allah asema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watakaosema mlezi wetu ni Allah, alafu wakasimama msimamo wa la ilaha illallah, basi hao hawana uoga katika maisha yao, kwa sababu wanajua tuna mlezi. Jamani, mtoto mdogo akiwa na mzazi wake, mlezi wake, anakuwa na uoga? Anaogopa? Hapana. Lakini mtoto mdogo anaogopa akiwa peke yake.
Akiwa na mamake, ukimwondosha kwa mama yualia, kwa sababu ajua sasa sina security tena, mimi sina mpenzi wangu hapa, huyu aweza. Ukimwondosha mtoto kwa mama yualia, kwa sababu ajua mimi mlezi wangu ni huyu. Vipi sisi tunasema Rabbuna Allah, alafu wewe wiki unamkimbia Allah mpaka Ijumaa? Hivi mtoto mchanga aweza kukimbia kwa mamake? Anaweza kukaa kando na mamake hata masaa mawili? Hawezekani, atalia. Wewe kwa nini uwe mbali na Allah? Kakuwekea swala tano kila siku, wewe waswali wiki mara moja, utakuwa bado hujaelewa maana ya kusema Allah Rabbuna Allah, Mola wangu ni mlezi. Hakuna mtoto anataka kukaa kando na mlezi wake. Ajabu wewe ukae kando na mlezi wako Rabbul Alamin. Lakini Uislamu vile vile tunauhitaji katika maisha yetu ni fikratun wadhiha fi ra'sihi, ni kule kuwa na fikra, kiumbe ambaye atakuwa anaangalia mbali, anaweza kuangalia maslahi yake ya mbeleni, na mustakbali wa mwanadamu, future yake ni akhira. Yuko tayari kufanya lolote litakaotengeneza Uislamu wake. Na ndio utakuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katuwekea jambo la undugu. Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa. Kwa nini tukapewa jina hili, waumini ni ndugu? Kwa sababu undugu, tutakapoishi kindugu, itakuwa kila mmoja ana mawazo ya kumsaidia mwingine na Uislamu wetu utasonga mbele. Neno la undugu lina uzito sana kama utalifikiria. Lina uzito kuliko ubaba, lina uzito kuliko chochote. Jamani, vijana wawili wapigana, wamekosana, wanapigana, akatokezea baba mmoja, ni mtoto wake pale na mwingine ni mtoto wa jirani. Lakini yule baba atakapotokezea pale kuona mtoto wake apigana, kitu cha kwanza ataanza, wewe fanya adabu, wacha hiyo, kwa nini? Atawakemea. Akili ya baba haitokuja kwamba aingie naye ampige yule, hapana. Akija ataanza kukemea, acheni kupigana. Lakini ndugu anapomkuta ndugu yake wapigwa, akija anafanya nini? Haulizi, atasaidia. Hatauliza kumeanzaje nini, kama baba atakaweza kuwatenganisha, ala, mbona mwapigana? Ndugu akija atashiriki tu. Inaonyesha kwamba undugu una nguvu sana katika kusaidia, na ndio Allah akatuambia innamal mu'minuna ikhwa, kwamba mkiwa ndugu mtasaidiana, mtaweza kuujenga Uislamu wenu. Bila ya undugu hakuna Uislamu utajengeka, kwa sababu ndugu hamtelekezi ndugu yake kabisa. Hajjaj ibn Yusuf twajua alikuwa ni kiongozi mmoja mwenye ukatili, akiamua huyo anyongwe amenyongwa. Siku moja aliwashika watu watatu, aliwakamata kwa tuhuma kwamba ni wahaini wanataka kuleta uharibifu kwenye serikali yake. Akawatangazia siku fulani hawa wanyongwe. Siku ile ya kunyongwa, Hajjaji amekaa kwenye kiti chake na ulinzi wake, watu wamehudhuria kunyongwa wale mabwana watatu. Akatokezea mwanamke yualia, anapasua safu za watu, yuwaja, askari wanamshika mwanamke, anararua nguo, yuwaja. Hajjaji asema mwacheni. Akaashwa mpaka mbele ya Hajjaji, akamuuliza una nini wewe na kilio chako hiki? Akamwambia hawa watu watatu uliowakamata hawahusiki na hii tuhuma, hawa ni watu wangu na wajua, hawana tabia hizo. Akamwambia lakini kwa uchunguzi wetu hawa wanastahiki wauawe. Akamwambia kwani hawa ni kina nani? Akasema mmoja ni mtoto wangu, wa pili ni ndugu yangu, watatu ni mume wangu. Hajjaji alivyomuona yule mwanamke anavyodhalilika na kulia, akamwambia basi mimi nitasamehe mmoja, niambie katika watatu umemchagua nani? Akasema Akafikiria, akamwambia, ndugu yangu. Ah, ndugu yako? Akamwambia, kwa nini sio mumeo? Akasema, mume wangu akiuawa nitaolewa na mume mwingine. Kwa nini si mtoto wako? Asema, nikiolewa na mume mwingine nitazaa mtoto mwingine. Lakini ndugu, akasema ndugu akiondoka siwezi kupata ndugu mwingine. Waumini tupendaneni. Waumini tuweni ndugu. Innamal mu'minuna, hii lugha ya Kiarabu, neno hili likija innama inaitwa adatu hasri, maana yake inafunga, hakuna lengine litaingia ndani yake. Kama kwamba Allah asema waumini wa kweli ni watakaoishi kama ndugu. Ina maana mkiishi bila undugu hakuna nini? Imani. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafafanua neno hili la undugu akasema, mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa waumini katika kupendana na kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Mwili wako kiungo kimoja kikiumwa, mwili mzima hautolala na utapata homa, kwa sababu jino peke yake ndio liliuma. Lazima waumini tuishi maisha ya kuubeba Uislamu, sio Uislamu tubebe sisi. Tusiwe ni Waislamu wa majina, tuwe ni Waislamu wa vitendo. Kwenye ibada wazuri, kwenye tabia tuwe wazuri. Ndiyo sehemu ya tatu katika kuubeba Uislamu. Ni pale tutakuwa wa akhlaqan mutakamilatan fi hayati, tuwe na tabia njema, kwa sababu tabia njema ndizo zinazotangaza Uislamu, tengeneza Uislamu wetu wa nje. Mwanadamu umbile lake yuko nje na ndani, kama vile kompyuta yako kuna software na hardware. Wewe vile vile Uislamu wako uko hivyo, nje na ndani. Uislamu wako wa ndani utatengenezwa na ibada, swala, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kufanyaje, kufanyaje. Hii itatengeneza zile ibada, zinatengeneza imani yako ndani, lakini imani yako nje itatengenezwa na tabia njema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Angalia, subhanallah, sallu ala habibikum, salieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika tabia, asema wa khaliqin nas, mchanganyike na watu. Hata hakusema wa khaliqil muslimina, muishi na Waislamu. Hapana, watu wote. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, mutangamane na watu kwa tabia njema, kwa sababu ile tabia italeta mvuto kwa asiyekuwa Muislamu, atamani na yeye kuwa nani? Kuwa Muislamu. Wapenzi waumini, tukiubeba Uislamu na mambo haya matatu, akida yetu, imani yetu ikawa mzuri, khalisatan lillah, lakini pia ibada zetu zikawa bora nzuri, alafu la pili tukawa tunaishi kwa muono wa mbali, kuupanua Uislamu wetu, sakoli yetu kwa undugu na upendo. La tatu, tukaishi na tabia njema. Hapo tutakuwa tumeubeba Uislamu, wala Uislamu haujatubeba sisi. Na watakaofaidika ni wale watakaobeba Uislamu. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutunna illa wa antum muslimun. Musife ila mufe mukiwa mumeubeba Uislamu. Tabia njema imewavutia wengi katika waliokuwa maadui wa Uislamu. Natoa mfano wa mwanachuoni mmoja, Abdullah ibn al-Mubarak, maarufu Ibn al-Mubarak. Katika elimu ya hadithi hutoweza kuisoma elimu hii isipokuwa utampitia ni nani Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak ni mwanachuoni wa Kiislamu. Alikuwa akiishi mtaani pamoja na Mayahudi. Kuna Yahudi anaishi jirani yake. Huyu Yahudi siku moja akaamua kuhama kwa mashakili ya kimaisha kwenda mji mwingine. Akatangaza kuuza nyumba yake. Asema, nyumba yangu naiuza kwa bei fulani.
Matajiri wote kila mmoja anakuja kutazama nyumba ile, alafu anamjia Abdallah wakamwambia, nyumba mzuri lakini hii bei sio sahihi. Kwa nini? Wauza ngapi? Asema dinari 2000. Wakamwambia hii nyumba haifiki dinari 2000. Asema najua inafika gharama yake dinari 1000. Mbona mbili? Akasema 1000 ni ya nyumba, bei ya nyumba. Ya pili ni bei ya ujirani mwema alionayo huyu Muislamu hapa. Atakayenunua nyumba hii ataenjoy neighborhood mzuri sana. Huyu ni Muislamu anaoishi hapa, yani anaishi na tabia njema. Yoyote atakayenunua nyumba yangu atafaidika na ujirani mwema. Na Myahudi anavyopenda mali akaupiga bei hata ujirani pia. Jamani, kama Myahudi ametia tathmini ya ujirani mwema wa mwanachuoni wa Kiislamu, jiulize wewe unaoishi katika mtaa wako, ni wangapi wameupenda Uislamu wako? Ni wangapi wamevutiwa na Uislamu wako? Na hawawezi kuvutiwa na aya kwa sababu aya hajaiamini, lakini atavutiwa na tabia yako iliyo njema. Wapenzi waamini, tuishini na imani nzuri, tuubebeni Uislamu. Hautakuwa ni Uislamu bora pale tutakapobeba majina lakini hatuyafanyi yale ya Uislamu. Tuishi na wema, tutamanike nyumba zetu namna tunavyoishi na familia zetu, familia zisizokuwa Waislamu waweze kuzitamani. Lakini maal asaf leo tunaishi kama wengine, bali kunapatikana Waislamu wanaodhalilisha hata watoto wao. Matumizi yake ya starehe ni makubwa kuliko anachotumia kwa watoto wake. Huduma anayoitoa nyumbani ni chache sana, labda anagharimika kwa maelfu kwa siku anaitumia nje kwa ajili ya starehe, labda yuatafuna mongokaa, yuwala nini, yuwala nini. Na nyumbani watu wamekula sukuma wiki mpaka imekuwa sukuma mwaka kila siku. Huyu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Uislamu ni dini inayotaka wema katika maisha, na Mtume asema wabda biman taul, anza wema wako kwa wale waliokuzunguka. Wabilwalidaini ihsanan wabidhil qurba, wazazi wawili, wabidhil qurba, na wote walio karibu na wewe, mkeo, watoto wako, ndugu zako, dada zako. Kiasi utakavyokuwa mwema ndivyo Allah tabaraka wa taala atakuweka katika wema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحبتي في الله، من صار جابرا لخواطر أدركته عناية الله ولو كان في جوف المخاطر. Ni katika maisha mazuri ya imani pale utakapoishi katika kuzijenga, katika kuzimendi zile mioyo iliyovunjika. Uislamu ukatuamrisha vile vile ni maisha ya iman, tuwaangalie walio wanyonge, uweze kuunga moyo na kujenga moyo uliovunjika japo kwa maneno mazuri. Na ndiyo Allah akatuambia waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Lengo ni nini? Madamu ni Muislamu, uwe kila unachofanya kwako ni kizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apiga mfano wa Muislamu, asema maisha ya Muislamu kanahli, ni kama nyuki. Nyuki anasema nyuki maisha yake yote ni mazuri, anakula kizuri, la taakulu illa tayyiba wala tukhriju illa tayyiba. Nyuki anakula maua mazuri. Mmoja nimesoma kwenye article mmoja, Mwingereza mmoja asema Amekaa kwenye shamba la tobako miaka 40, hajawahi kumwona nyuki kutua kwenye ua la tobako, la tumbaku. Wewe nyuki akimbia tumbaku, wewe unatoa moshi puani. Na sasa jiulize wewe na nyuki nani bora? Muislamu ni kama nyuki, hali ila kizuri na hatoi ila ni asali anachokitoa. Wa idha waqaa, na akikaa pale kwenye lile ua anapotua, basi haliumizi, la tankasir ala, au la tuksir, halivunji ile ua, anakula kwa hadhari ile lile ua libaki salama. Haya ndio maisha tunayotaka tuwe nayo, tuwe na mazuri, tunakula halali, lakini matendo yetu na maneno yetu pia yawe halali mazuri, na tunapoishi katika maeneo yetu kuwe salama, hakuna atakayejeruhika kwa ajili yako wewe. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fila alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.